Tunusuru tusipate aibu. Kwa sababu tungetolewa mapema dakika hizi tungeenda wapi? Ilikuwa ni aibu kubwa sana. Lakini ashukuriwe Mungu tumeweza kushinda.
Kipi mchungaji?
Nafasi ambazo mmekuwa mkizitengeneza, unadhani ni kipi ambacho sasa kinabidi kifanyike?
Umakini. Umakini na mwalimu atakaye kuja au aliyopo aonyeshe kasi. Sasa hivi hamna kasi hapa. Kuna wachezaji wanacheza lakini uelewano sio ule. Waweke uelewano wa kuwa pamoja na kasi. Bila hivyo mashindano bado yataendelea kutupalia na mechi itakuwa zidi kuwa ngumu. Hii mechi leo tulikuwa tunatolewa je? Hii mechi ilikuwa tunatolewa. Hali ilikuwa mbaya mno. Uzoefu uliotumika ndio umetusaidia sisi tumeweza kuachieve. Lakini mechi kwa ujumla ilikuwa ishatupalia, wana Simba tayari washaanza kukata tamaa. Nikaona sasa hapa bila kuomba hali itazidi kuwa mbaya zaidi.
Kwa hiyo mchezaji wa leo ambaye amecheza katika ubora kwa Simba unadhani alikuwa ni nani?
Mo Ibrahim ndo kacheza vizuri sana. Morris kacheza vizuri sana. Na alistahili kuwa mchezaji bora mechi hii ya leo. Ndio ambaye akajituma. Na kuna kitu kingine nimekiona ndani ya Simba, wachezaji waongeze kujituma. Waongeze kujituma, wasicheze kama kurelax. Hii Simba ni timu kubwa, inabidi kila mtu anayesajiliwa ajitume. Hii mechi leo watu tunaondoka na ingekuwa ni aibu ya mwaka.
Eh?
Kwa hiyo ingekuwa ni aibu ya mwaka kwamba mechi za mwanzoni za primary tunatolewa. Ni aibu kubwa kwa timu kubwa kama Simba, namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Nyumbani.
Ilikuwa ni aibu, lakini nashukuru Mungu tumepata huu ushindi. Na huu ushindi tuliopata, nilivyoona dakika 9 zimeongezwa, nikajua ngoma inarudi vile vile tena.
Eh?
Ya, kwa hiyo ikabidi tuombe Mungu tena tupige magoti. Mungu ametusaidia tumeweza kuvuka. Na tungewaeleza nini hawa watu wa Yanga? Maana Yanga sasa hivi sisi tumekuwa kama ndio tatizo. Kutufunga mara zote na tungetolewa hali ingekuwa vipi? Na ikiwa safari Yanga nao hawana timu. Yanga hawana timu safari hii.
Kwa hiyo timu zote mbili hazina timu.
Yanga kwa ujumla ndio hawana timu moja. Pili, Yanga Afrika hawana hata kocha. Hapa sasa sisi hatuna kocha kabisa. Wao kocha wao wanamsikilizia. Na nasikia amepewa mechi mbili.
Mbona nyinyi mlikuwa mmeng'ang'aniwa kwenye mchezo wa leo afu mnasema mna timu? Timu ipi?
Bado hujanielewa. Sisi kinachosumbua hapa ni kupata head coach tu. Lakini timu tunayo, wachezaji wazuri tunao. Wale hawana kocha mpaka mida hii. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba sasa hivi ngoma ni kama inaenda draw. Jana umeona uwanjani kulikuwa hamna hata watu. Mechi ya leo, sisi afadhali na sisi leo. Tuko koko tumejaa. Wao walikuwa uwanjani hawakujaa jana. Utaviwa.